Leo ningelipenda kuzungumzia kile ambacho kinahusiana zaidi na imani kama mtaji, yaani mtu kuaminika kwenye jamii pia ni mtaji, kitu ambacho kinaweza kumsaidia mwanadamu huyu kwenye maisha yake. Siku ya jana nilipokea simu, tuliongea kwa kirefu na mmoja wa vijana waandishi mahiri kabisa, Maundu Mwingizi. Huyu baadhi yenu mnamfahamu kupitia vitabu vyake, lakini mazungumzo yetu mimi na Maundu Mwingizi alinishawishi, alinifanya nizungumze juu ya kitu hiki, nikamsimulia, na ningelipenda nawe pia mtazamaji usikie kitu hichi ambacho nilioanisha maana ya imani, mtaji wa imani kwa mwanadamu, kwa wanadamu wenzake, kitu ambacho kinaweza kuwa na gharama kubwa kuliko kitu kingine chochote kile. Kuna bwana mmoja alikuwa amevaa kito cha samani. Kito cha samani na maana kitu chenye thamani kubwa sana kwenye mkono wake. Sasa walikuwa kwenye jahazi, kwenye chombo cha baharini. Kabla hawajafika pwani, mmoja wa abiria kwenye kile chombo alikitamani sana. Kijana yule alitamani sana kile kito cha samani cha bwana yule aliyekivaa mkononi. Namna gani atakipata kile kito cha samani? Akafikiri atangaze kwamba ameibiwa kito cha samani, akikielezea kwa namna ile ile ya kile ambacho amekivaa yule bwana. Sasa nahodha aliposikia jambo hilo akasema, basi tukifika pwani abiria wote itabidi wasachiwe, kila mmoja kwa wakati wake, ili tuweze kufahamu. Naongea hapa na wakati huo kuna ndege inapita na kelele hii ikishapungua, mimi nitaendelea na kisa hiki. Sasa kuna utulivu. Sasa walipofika pwani, kila mmoja itakiwa asachiwe kuona kama kuna mtu ameiba kile kito cha samani. Sasa wakati yule bwana, yule kijana anasema kwamba ameibiwa kito cha samani, yule bwana mwenye kito cha samani mkononi haraka sana akatafsiri tafsiri ya jambo lile kwamba heshima yote aliyoitengeneza kwa miaka mingi itapotea kwa kuhisiwa au kwa kushukiwa kwamba kutuhumiwa kwamba yeye ni mwizi. Alivua kile kitu cha samani wakati ule akakitumbukiza kwenye maji ya bahari. Sasa walipofika pwani wakasachiwa watu wote, hakuna alionekana na kito kile cha samani. Ikafika mahala mpaka yule kijana aliyetamani kitu kile cha samani akamfuata yule mwenye kitu cha samani kwamba, lakini wewe si ndio yule niliyemwona amevaa kitu kinachofanana na ninachokitafuta? Akamwambia ndio, lakini ulichotaka kukifanya wewe ni kunivunjia heshima yangu ya miaka mingi niliyoijenga. Kwangu mimi ilikuwa ni bora nitupe kile kitu cha samani majini ili nilinde heshima yangu. Sasa adili ya jambo hilo bila shaka wewe unayetazama, unayesikiliza, utakuwa umeipata kwamba heshima ya mwanadamu anaweza akawa ameijenga kwa miaka mingi sana, lakini ilivyo inaweza ikapotea katika siku moja. Kwa hiyo tunapaswa kutenda yote ambayo yanalinda pia yale ambayo yanahusiana na heshima. Na unaposema heshima ni kitu cha bure, haina maana kwamba unaweza kwenda kuinunua dukani. Ukiipoteza ina gharama kubwa sana. Shuka sana.